Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Tunafahamu bwana Mange Kimambi kama ambavyo aliweza kuahidi kwamba siku ya Idi ataposti video chafu za Lukamba pamoja na Aslay wote wakiwa na wanawake zao, au sio? Kwa hiyo kiukweli kwenye hii Ramadhani yote watu ambao ni mashabiki wa Mange Kimambi walikuwa wanasubiria kweli kwa hamu Idi iweze kufika ili waweze kupewa hizo mizigo. Sasa siku zimewadia ambapo siku ya kesho au kesho kutwa nadhani Idi tayari itakuwa imefika na mizigo zitaachiwa. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kukumbushia kwamba jamani, huko Tanzania Idi itakuwa ni lini? Anasema huku kwetu Idi ni Jumatano. Anasema huku kwetu Idi ni Jumatano, yani kesho. Anasema ndo mfungo wa mwisho ambayo sasa ilikuwa ni leo kwa sababu hii aliandika jana. So maana yake anasema kesho leo ndo mfungo wa mwisho ambapo kesho kule maana yake itakuwa ni Idi siku ya Jumatano, ambako hata huku pia nadhani Jumatano au Alhamisi bado haijafahamika vizuri. So anasema kwamba huko Tanzania Idi itakuwa ni lini? Huku kwetu Idi ni Jumatano. Anasema bongo lini? Nataka kuposti zile kazi za kibabe kwenye Idi ya Tanzania. Nataka kuposti zile kazi za kibabe kwenye Idi ya Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba wale ambao hamna app mnaishije mjini? Kwani watu hatuna hata abaya, lakini app tuko nayo. Huyu akaja akasema kwamba nieleze basi na mimi jinsi ya kujiunga, kwa sababu kwamba ugumu wa kujiunga ndio maana hatuna abaya hatuna na app hatuna. Huyu akaja akasema pia kwamba hatutaki dhambi bwana, gawaneni wenyewe hizo dhambi. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba itakuwa mbea sana wewe unaonekana wewe. Akaja akasema kwa kweli ugumu wa kujiunga ndio unaofanya tunakosa app. Akaja akasema kwamba sasa hapa sasa nitafurahi. Anasema kwamba maana Idi kwetu ni Alhamisi na Ijumaa, long weekend, akaweka emoji ya kucheka. So hapa anasema Idi ni Alhamisi na Ijumaa. Akaja akasema Jumatano long weekend ya mawe. Idi ni Jumatano, hiyo Alhamisi na Ijumaa ni za kwako. Akaja akasema Idi ni Jumatano, watu wanafungua pamoja mai wangu. Akaja akasema nimelia sana kwa sababu kwamba wow, that's what kwamba that is what I was waiting for. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli ni long weekend. Huyu akaja akasema Idi ni Ijumaa na sio Jumatano jamani. Huyu akaja akasema tunasubiri mufti mkuu atangaze leo kwa TV kuconfirm. Huyu akaja akasema pia kwamba utakuja kunipa mkono kama nimepatia. Huyu akaja akasema dada, anasema kwamba dada, huku mbona Idi ishapita? Dada, mbona huku Idi ishapita? Huyu akaja akasema ila watu. Huyu akaja akasema ila watu jamani, kwa sababu kwamba nyoo, kwa sababu kwamba nisiseme sana jamani. Huyu akaja akasema unataka watu wa kunyonyoa eti? Huyu akaja akasema nimecheka. Nimecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba maana yake unataka Mange Kimambi ashushe mzigo sio? Huyu akaja akasema umepita mlango gani? Huyu akaja akasema bongo bwana. Huyu akaja akasema ushindwe wewe kwa sababu kwamba mchumba umewaka. Huyu akaja akasema umenifurahisha mno eti Idi ishaisha. Huyu akaja akasema astaghfirullah. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm proud to be I'm proud to be a Christian but ubwabwa nitakula. Akaja akasema karibu ule kisha tule. Huyu akaja akasema pia kwamba Kiarabu unakijua lakini huyu akaja akasema pia kwamba kwanza nyie kwamba eti kwanza nyie ni wachoyo. Anasema safari hii mtakoma. Huyu akaja akasema nini amekuuliza if you are Christian just respect people religion. Okay. Akaja akasema pia kwamba Mauridi si yako ndizi mkononi. Ana maana gani huyo?
Yakaja akasema kwamba tunajua nyie sio wachoyo, mtatualika tu na mapilau yenu ya kwenye kwamba mtatualika tu mapilau yenu yenye vijiti vingi. Yakaja akasema kwamba sisi ndo wakali wa hizo kazi wewe. Anasema unaijua biriani ya ngamia wewe. Yakaja akasema muhimu ni maarikwa na chakula nitakula, Waislamu sio wachoyo. Yakaja akasema Mange Kimambi huku ni kesho. Yakaja akasema kwamba iko siku hata wewe utakubadilika kwamba ipo siku hata wewe atakubadilikia. Anasema so shadadia tu mabaya ya wenzako. By the way, huyu ambaye amecomment ni Mobeto to the top, ambapo watu wengi wanahisigi ni Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way, so huyu ambaye watu wanahisigi wengi ni Hamisa Mobetto ambaye anatumia hii Mobeto to the top. Baada ya kusema kwamba huku kwetu ni kesho, yakaja akasema iko siku na wewe atakubadilikia, shadadia tu mabaya wenzako. Yakaja akasema Idi Mubaraka, kwa sababu kwamba huyo sio Hamisa jamani. Yakaja akasema pia kwamba lakini si supporter wake. Yakaja akasema kwamba muulize Wema. Yakaja akasema mwacha lete uchawi, hasa kwamba Mange Kimambi hana urafiki na mtu kwenye pesa. Atapigwa Jumatatu moja ya heshima, kisha Mange Kimambi atanasa tu connection yake. Yakaja akasema kwamba acha hasira my darling na long paragraph. Anasema that is a fun page, kuweka emoji ya love. Yakaja akasema kwamba huku kwetu ni Alhamisi kwa Tanzania, lakini kama Idi ikiangukia Jumatano itakuwa ni bomba zaidi. Yakaja akasema lipia mapema kwanza ili mambo yawe bol. Kwa sababu kwamba Idi yako kwamba Idi yako Idi yetu baby, yani ukila wewe Idi na sisi pia tunakula. Anasema kwamba so achia mzigo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.